Yes, bana, moja kati ya stori kubwa ambayo inaendelea kuumiza vichwa vya habari haswa mitandaoni, nazungumzia Instagram na kwingineko, ni kuhusiana na habari ambayo inamuhusu wa kuitwa Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu, Nandy na Billnass. Ukizungumzia hawa watu wanne ni kama familia mbili. Umeona bana, unamzungumzia Billnass na baby mama wake wa kuitwa Nandy, lakini pia Diamond na baby mama wake wa kuitwa Zuchu. Sasa kubwa ni kwamba inaonekana kupitia video hizo wote hao wanne wako katika eneo ambalo ni studio, na inavyoonekana ni kama kuna kazi ambayo ilikuwa inafanyika na direct, kwa sababu ni studio, inaonekana kabisa kwamba pengine ni kazi ya sanaa ambayo inafanyika humo ndani. Sasa kinachovutia zaidi ni kwamba inaonekana wote wako katika hali ambayo ni ya furaha, na kila mmoja akiwa yuko bize na kuweza kuendelea kuitengeneza furaha ambayo ilikuwa mle ndani. Mambo kama hizo. Kubwa ni kwamba je, ni kazi gani ambayo ilikuwa inafanyika? Ni mziki wa pamoja kwa maana ya kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kushirikiana na Billnass akiwa na wa kuitwa Nandy, au ni vipi? Video hizo zimezagaa mitandaoni zikiwaonyesha wote Zuchu, Diamond Platnumz, Nandy na Billnass studio, ambapo zimewapendezea wengi na kuwavutia wengi, miongoni mwao pengine ni mimi. Na ni kweli ukiangalia mahaba na vicheko ambavyo viko ndani na vibes za kifamilia, wengi wamependezwa nao na wamevutiwa zaidi, na wengi wametamani kuona kwamba mbona kama inabidi ifanyike jambo. Katika moja kati ya sauti ambayo ameiongea Billnass, anakuambia kwamba wadada wanawake siku hizi mnakaba mpaka penati, kwa maana ya kwamba wanajituma sana kwenye kazi yao ya sanaa. Lakini tunachojiuliza ni kwamba je, ni kwamba ni kazi ya sanaa inayofanyika humo ndani au kuna projects ambayo imewakutanisha? Na kama ushirikiano wao studio ukizaa collab moja, itakuwa ni moja kati ya collaboration kali ambayo wengi wanatamani kuweza kuiona kutoka kwenye ndoa hizi mbili. Nazungumzia ndoa ya Billnass na ndoa ya kwake wa kuitwa Diamond Platnumz. Bana, moja kwa moja unaambiwa kwamba hiyo nyimbo ikitengenezwa, wengi wanaotamani kuweza kuona collab hiyo wanaichukua kama moja kati ya kitu ambacho inaweza kwenda kuvuka mipaka na kuvunja mipaka kwenda nje, beyond borders, na sio watu wa kawaida, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba kila msanii ana namna na ana mafansi wake na ni wanandoa kabisa na mastaa wakubwa wanaofuatiliwa karibu kila hatua ambayo wanaifanya katika maisha yao binafsi hadi kazi zao. Sasa tunachojaribu kuwaza kwamba hiyo kazi ikitengenezwa itakuwa ni kazi namna gani? Aidha ni wasanii wawili ambao pengine walikuwa wanapewa support kwa maana ya Nandy na Zuchu, au ni Diamond na Billnass, au ni vipi, au ni kazi ya pamoja kwa maana ya familia zote mbili ambazo zimeamua kukaa na kufanya kazi ya pamoja. Of course, tamanio kubwa la watu wamekuwa wakiona na wakitamani kuweza kuona kwamba Nandy na Zuchu wakifanya kazi pamoja, though wamewahi kukaa studio na kutengeneza mdundo wa pamoja, lakini huu ni mdundo ambao ulikuwa unakutanisha wanawake tofauti tofauti ama wasanii tofauti tofauti. Tunazungumzia ngoma kama vile Superwoman na vitu kama hizo, si ndio? Lakini kwa Billnass na Diamond tunatamani kuona nyimbo ya pamoja, lakini pia nyimbo ambayo itakuwa ni officially imetengenezwa na wote hawa wanne na vitu kama hizo. So wengi wanasubiri kwa hamu, wakati ambao Bongo Tanzania ikizidi kuchangamka na midundo mingi, lakini pia ikizidi kuchangamka na wasanii, hasa wasanii ambao wanachipukia, lakini pia wasanii ambao ni mastaa wamekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye kuachia nyimbo. Ukizungumzia msanii mmoja mmoja kwa wasanii hawa wanne, kwa maana ya Nandy, Diamond Platnumz, Billnass mwenyewe na Zuchu, kila mmoja ana namna yake ambavyo ana nguvu yake ya ushawishi kwenye sanaa. Ukizungumzia kwa upande wa Zuchu, ni msanii ambaye amekuwa na mwendelezo wa kutoa nyimbo ambazo zinakuwa zinashika namba nyingi haswa katika mitandao kama vile YouTube na vitu kama hizo. Kwa upande wa Diamond, hata usipozungumza sana, kazi zake zinajieleza kwamba ni nyimbo ambazo zimekuwa zikituwakilisha ama zikiwakilisha na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, pengine hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tutazungumzia hits ambazo zinazidi kufanya poa sana kutoka kwake Diamond Platnumz kama vile Down, umeona bwana, na nyingine kibao sana. Lakini pia kwa upande wa Nenga Mafioso, pia kazi zake sio kitoto, amekuwa na kazi ambazo zimekuwa na ubunifu ambao sio ubunifu wa kawaida. Tutazungumzia Magetoni na nyingine kama ambazo tumekuwa tukizipokea. Lakini pia Billnass amekuwa ni msanii ambaye hastiki na aina fulani vya mziki, amekuwa ni mtu ambaye anadokoa dokoa, yani anafanya sehemu tofauti tofauti, yani ama aina mbalimbali za miziki, na ni miziki ambayo ukisikiliza unaona kabisa ni msanii ambaye ana uwezo wa kubadilika na kukuletea kazi nzuri wakati wote ule pale hivi. Lakini pia kwa Nandy, kila mmoja anajua ni mwanadada ambaye Amekuwa ni mpambanaji na amekuwa ni msanii ambaye ameweza kuipambania sanaa yake, pengine unaweza kusema mwenyewe, kwa sababu hujawahi kumuona Nandy akiwa chini ya label let's say na vitu kama hizo. Amekuwa ni msanii ambaye anapambana mwenyewe mpaka sasa hii unamtaja kama mmoja kati ya wasanii ambao ana maendeleo makubwa, kwa sababu sio yeye peke yake tu, lakini ameweza kuwa na nafasi pia hata ya kuweza kusaidia wengine kama vile Yammy na vitu kama hizo. So tamanio lako ni lipi wewe kwa wasanii hawa wanne? Tusubiri kazi ya pamoja, na unatamani kuona akifanya aina gani ya muziki? Usisite kutuambia kupitia Orange Media TZ. Mimi naitwa Mr Vibe na hapa ndiko ambako ni nyumba ya burudani nyingi. Endelea kusubscribe vile unavyoweza, kulike na kushare.